E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Simba, tuko na Mama Dangote pamoja na mwanadada Zuchu. Mama Dangote bwana, kwa mara ya kwanza kabisa. Mama Dangote kwa mara ya kwanza kabisa. Naona bwana ameweza kumsapoti mwanadada Zuchu tangu albamu itoke. Unaona bwana, watu walikuwa wanaulizana sana Mama Dangote kwa nini hasupport mwanadada Zuchu kwenye albamu yake, hata kuposti tu chochote kitu akiwa anasikiliza ngoma ya Zuchu au akiambatanisha na ngoma ya Zuchu. Mama Dangote alikuwa hajawahi kabisa kufanya hicho kitu, lakini kwa mara ya kwanza ameweza kutumia ngoma ya Hujanizidi ambayo ni ya Zuchu, akamshirikisha D-Voice, ngoma ambayo kiukweli imetembea sana. Ukipita hata kwenye mitandao huko utakuta Hujanizidi nafanya vizuri kweli kweli. Ngoma fulani hivi ya singeli safi, vichambo kama vyote. Kwa wale wanawake ambao wanachukua mabwana za watu, ngoma inaitwa Haujanizidi. Mama Dangote ameposti hapa picha 5 akiwa anapewa madolali na mtoto wake Diamond Platnumz. Lakini pia kuna picha nyingine akiwa anapewa madolali na mtoto wa babake Diamond Platnumz ambaye hajazaliwa na Mama Dangote bali wameshare baba na Diamond Didi Santos. Lakini pia akiwa anapewa madolali na Ricardo Momo, mtoto pia wa mzazi mwenzake na Mama Dangote, baba yake Diamond Platnumz. Unaona bwana, alafu na pia picha nyingine Diamond Platnumz akiwa na mapesa mengi kweli kweli, madolali. So Mama Dangote hapa alikuwa anatunzwa. Na wimbo ambao aliuambatanisha hapa ni Hujanizidi wa kwake Zuchu featuring D-Voice. So kwa mara ya kwanza kabisa Mama Dangote ameweza kumsupport Zuchu kwa namna hiyo. Naona bwana, japo sio kwa kuposti albamu yake wala sio kwa kuposti nini, lakini hata kusupport tu hivyo basi inatosha. Unaona bwana. Mama Dangote amekuja na kusema kwamba tatizo lako kijuso halafu hauna hera. Unaona bwana. Juma Lokole akaja akasema hilo ndo tatizo. Huyu akaja akasema kwamba unashangiliaje wimbo ikiwa mwenyewe humpendi? Kwamba bwana Juma Lokole unaushangiliaje wimbo wakati humpendi Zuchu? Huyu akasema kwamba asante halo. Akasema kwamba bosi mama. Akasema kwamba jamani, twende mbele turudi nyuma, afya nyeusi ni tamu. Akasema kwamba tena uipate ya baridi na mihogo. Haya bwana, na miogo ya Mama Abduli na sambusa zake za viazi we. Huyu akasema pia kwamba bora umkazanie mwanao asichinwe hovyo hovyo. Anasema kwamba kaza mpaka apatikane wife material na sio wanawake wa hovyo hovyo. Huyu akasema pia kwamba do you know what is a wife material? Can you tell me? Akasema kwamba I don't have time to explain myself. Akasema kwamba of course not, because you are a hater. Akasema kwamba mama eti hiyo nyimbo kaimbiwa Sara Mapua. Watu eti wanasema hivyo. Akasema kwamba sema mwenye pua kama taili ya gari langu. Huyu akasema pia kwamba alijitutumua kumjibu Zuchu alafu watu hawajamkohoa wala nini. Yani kama hakijatokea kitu, na mipua yake mbwili, kwamba na mipua yake mbwi kama tundu la ushuzi. Huyu akaja akasema kwamba da jamani, ni yupi huyo? Kwa sababu kwamba nyie Sara mtoto wa Roma, ni kwamba Sara mtoto wa Roma ni matajiri balaa, wana hela za kusomba. Kwa sababu kwamba kaa kumbe nimedandia treni kwa mbele, nisameheni jamani, nilizani Sara wa Harmonize, pole. Huyu akaja akasema kwamba jamani, umejua kunichekesha ise. Okay. Kwa sababu kwamba ukiangalia kwa D2 unaona kabisa mashambulizi yanamrudia aliyetuimbia kijuso. Huyu akaja akasema pia kwamba hata kama mbaya si ana hela. Kwa sababu kwamba kijuso bwana kwa kujifariji. Huyu akasema kwamba sasa si umjibu Mama Dangote. Anasema kwamba unanijibu mimi kwa kazi gani? Kwa sababu kwamba wambea leo wanatafuta pa kujificha ise. Yakasema pia kwamba mwenzangu aibu, tunaweka wapi nyuso zetu sisi, limetushuka shu.
Hii nyimbo unaweza imba na ukairudia. Anasema mimi sitaki bwana. Huyu akaja akasema umeona nimemrudia mwenyewe. By the way, huyu anasema kwamba eti nyimbo unaweza kuimba na ikakurudia. Haya bwana. Huyu akasema pia kwamba da, anasema kwamba hala. Anasema by the way hapa alikuwa anamaanisha Allah tujalie na sie tuwe miongoni mwa kuwa japo na milioni 20 kwenye account. Huyu akaja akasema kwamba inshallah, amin, Allahumma amin, Allah timize hitaji lako inshallah. Omba afya njema kila siku, sio pesa. Kuna wanaotembea na pakti ya mkojo kila wanapokwenda. Sasa kwamba amen, utafika tu, just work hard, pray na ujitamkie mazuri tu, bila kusahau kutenda mema, utapata zaidi ya hizo milioni 20. Kwa sasa kwamba we mzee, kesho mwaka mpya, punguza ekaeka mama. Huyu akaja akasema kwamba mama, naomba $1 tu. Kwa sasa kwamba sawa mama, ila duniani tunapita tu, mrudie Mola wako samahani, lakini mama mkwe kama nitakukwaza. Sasa kwamba tunajua mambo haya umeanza, kwamba tunakujua haya mambo umeanza lini. Huyu akaja akasema pia kwamba alikwambia amemwacha Mola wake ama, kwa sababu kwamba huu msemo ni wa maskini tu. Anasema kwamba lakini matajiri, anasema kwamba duniani dunia ni yao na sisi maskini ndo tunapita. Wacha wivu, kama una shida kwenda mbinguni nenda wewe. Wewe unajuaje kuwa hayuko na Mola wake? Anasema watu wasinjoi kisa kuna dini mliletewa. Kuna asa kwamba kisa kuna dini mliletewa ili kuwatisha. Yaani mkifanya jambo zuri tu eti ni dhambi na kufuru. Anasema kwamba sijui watu mnatumiaga akili gani jamani. Kwa sababu kwamba mimi kila nikiimba hii nyimbo nashtuka, naona kama najipiga dongo mwenyewe. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.